Tunakata utepe wa pikipiki 115 ambazo tumegawa katika vikundi ambavyo vyote tumeviainisha. 1, 2, tunakabidhi wale wenye vikundi vyote vilivyoko NMB hundi yenye thamani ya milioni 463 na 200,000 tu kwa vikundi vyote. Kwenye vikundi wale ambao akaunti zao walifungulia CRDB, tunakabidhi mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu shilingi milioni 245 na 800,000 tu. Tumeelewana eh? Hatuna shughuli ndogo sisi. Kwa mjue hivyo, hatuna shughuli ndogo. Jumla ya fedha zote ambazo tumezitoa leo, na ninataka wananchi wote wa Tunduma wafahamu, ni milioni 709 bila senti yoyote. Tumezigawa kwa wananchi wa Tunduma ili kunyanyua maisha yao, na tutafanya hivyo katika mwezi wa 11 au wa 9, na tutafanya hivyo mwakani. Kwa hiyo hapa mzigo upo kwa sababu kazi inafanyika. Mnaelewa jamani? Kwa hiyo wafikisheni salamu kwamba ngoma ndio imeshawaka, ndege inapaa, haina muda wa kutua. Sawa sawa. Lengo letu tunataka kusaidia vikundi mbalimbali vya kiuchumi katika mji wa Tunduma ili kuondokana na umasikini ambao ndiyo dhamira ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye anataka kuhakikisha tumepunguza ama kuondoa umaskini kabisa kwa Watanzania wote.
Kisha ukabidhi, sasa anaenda kukabidhi bajaji, tunaomba njia.
Hatuna shughuli ndogo. Seni panda tu hapa mzee, panda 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 wana. Panda, anaibusu na kuibusu bajaji yake, kitu kipya hiki. Mama Samia oye! Nani kama Mama Samia?
Rasmi sasa anataka washe sasa mgeni rasmi ile izindue hiyo
Washa kitu chako hapa. Shawasha. Anazindua ngoma ile. Ishawaka eh? Emi iko wapi?
Hebu piga shangwe.
Hiyo ndio tumezindua. Kazi sio ndogo, hatuna kazi ndogo. Sasa nyinyi wanufaika, hebu mseme neno kidogo tu.
Mheshimiwa, nashindwa hata namna. Asante. Naomba mama popote alipo, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa niaba ya wote, dadangu Madam Lita na watendaji wote wote, nitashindwa tu kumtaja mmoja mmoja, akafikishe tu na mkurugenzi wetu. Mimi naomba nisije nikamkosea Mungu. Asante mbunge, asante.
Ye tumemtandika bajaji mbili, kazi sio ndogo, mlemavu bajaji mbili.
Asante Mheshimiwa Mbunge na Naibu Waziri, mimi ninayo furaha kutuletea hii 10%. Moja, napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa msaada aliyotupa. Maana ni kwa nini sisi walemavu tusingekuwa namna ya kuweza kupata, lakini mmetuheshimisha na Mheshimiwa Mkurugenzi, wote ni kutoa shukrani tu, hatuna kingine zaidi ya hicho. Awamu ya pili nilipewa bajaji Mheshimiwa Mbunge, nimelipa nimemaliza hata kabla ya muda. Kwa nimeenda nimeomba tena, nimepewa bajaji mbili ambazo nategemea nazo kuzilipa. Kwa naomba Mheshimiwa Mbunge mzidi kutupatia tutakavyozidi kuwaomba. Maana
Tunduma hii inang'ara kwa sababu tu ya Mheshimiwa Silinde. Mimi sijawahi kusikia bodaboda anakopeshwa pikipiki bila riba. Lakini kwako imekuwa ni mwanzo na mimi nashangaa kwanza. Kwa hiyo hata mimi pia umenipandisha zaidi ya zaidi. Na nafikiria ni kwa nini umeamua kunipandisha mtoto mdogo kwenye halmashauri ya Tunduma. Hivyo niseme tu kwa niaba ya wana bodaboda wote Tunduma, Lakini na wilaya ya Momba tujaribu kuiga na kuwa waaminifu kuhakikisha kuwa tunalipa mikopo hii ili wengine waendelee kukopa. Na mimi nakuhakikishia mheshimiwa kuwa sitokuangusha mpaka saizi mheshimiwa mbunge tumelipa kwa asilimia kubwa. Hata ukienda kwa Madam Lipta atakwambia kuwa hao watu wanajitahidi. Lakini nitakuwa si mwingi wa fadhila nikimsahau katibu wa CCM. Na yeye amekuwa mbele sana kuhakikisha kuwa tunafanikiwa, bila kumsahau katibu wako ambaye ndo katibu wako wa Silinde, kwa kutukumbuka madereva bodaboda kuwa na sisi tupo na tasnia inayotambulika hasa hususani kwa vijana. Tumeendelea kupata mafanikio sana mheshimiwa mbunge, na mimi nikwambie usikate tamaa. Lakini nikukumbushe siku unagombea ukatuambia nitafanya, na mimi nimeona matendo yako ukifanya, na si sauti tu ya Simba, hata vitendo ni Simba. Nakushukuru sana.
Tunashukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu David Silinde. Naona tulipokuwa tunakuchagua hatukukosea, tulipambana, tulipigwa mawe, lakini bado hatukukata tamaa. Tunashukuru kwa kazi nzuri unayotutendea. Umetuletea hii mikopo, akina mama tunafurahi sana sana. Naona hizi nani, naomba zimfikie mheshimiwa wetu.
Cherehani mbili na mashine moja ya msasa kwa ajili ya kutengeneza viatu vya Kimaasai.
Kwa hiyo hivi vitakuwa vinatengenezwa hapa hapa hivi.
Vitakuwa vinatengenezwa hapa hapa Tunduma.
Sawa sawa.
Tunashukuru sana Mheshimiwa mbunge. Hatukuamini kama tutaweza tukapata mikopo, lakini tumeshuhudia tumepata mikopo. Tunashukuru sana kwa kweli.
Arusha sasa hivi vitakuwa vinatengenezewa hapa hapa Tunduma. Sawa sawa.
Naomba nishukuru kwanza serikali yangu na viongozi wangu kwa uaminifu waliotuamini kutupa hela pasipo dhamana ya kitu chochote. Vile vile napenda kushukuru Mheshimiwa mbunge kwa kazi unayoifanya. Tunakuombea Mungu akusaidie ufike na ufanikiwe katika malengo yako.
Shukuru serikali ya Tanzania, Mheshimiwa Rais Suluhu, mbunge Silinde na halmashauri nzima ya Tunduma, bila kuwasahau madiwani wetu tukopesha mikopo, nasi walemavu tunaweza kuzifanya shughuli zetu kwa uaminifu na hatimaye tunapata faida. Naishukuru sana serikali ya Tanzania kwa kutuamini na kutukopesha na kutuona walemavu na sisi ni watu katika jamii.
Mimi napenda kukushukuru Mheshimiwa Silinde kwa mkopo ulioweza kunipa na kwa kunufaika kwa mara ya kwanza. Mimi napiga picha pamoja na kusafisha hapo hapo, ndio maana nimeomba mkopo kwa ajili ya kupata mashine na kupata baadhi ya kamera. Ndio, nashukuru sana Mheshimiwa, Mungu akubariki kwenye kazi zako, kwenye usafiri wako, Mungu awe pamoja na wewe.
Mara nyingi tulikuwa tunahangaika kwenda kutafuta riziki, kutafuta kwenye sehemu za vikoba. Vikoba tulikuwa tunafeli, lakini tunashukuru kwa yote mliotuwezesha. Bwana awabariki na mzidi kutuwezesha hata kama tunazidi kuomba kwa mwaka mwingine.
Niaba ya Wapambanaji Grupu, kikundi kinachojihusisha na ununuaji na uuzaji wa mazao katika soko la mazao, tunashukuru sana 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 kwa kutuamini na kutupa hicho kiasi cha fedha ambacho tumeweza kukisikia. Lakini yote kwa yote, ukitaka raha njoo ndani ya CCM na usiwe nje ya serikali. Asanteni sana.
Shukuru sana mbunge wetu David Silinde, umetuwezesha wakina mama ambao tulikuwa chini sana, lakini tumenufaika. Angalia mikopo yetu hii, wakina mama, mama yetu Samia Suluhu Hassan tunamshukuru sana kwa mikopo wakina mama, ametuinua sisi wanawake. Tuendelee wakina mama, kazi iendelee, tufanye kazi kwa ujasiri kama wakina mama.
Niaba ya kikundi cha ushirikiano kutoka mtaa wa Mwakakati, kata ya Mwakakati, tunapenda kutoa shukrani hizi kwa Mheshimiwa diwani wetu Ayubu Mlimba. Amekuwa bega kwa bega na kikundi cha ushirikiano, hajatuacha, ametushauri sisi kama wanawake wa ushirikiano. Tunauza mazao, tunauza mahindi, maharage, mchele. Ukifika kwenye ofisi yetu biashara zote utazipata. Tunakushukuru mbunge wetu, Chama cha Mapinduzi.
Tunawashukuru madiwani wote wa viti maalum, bila kumsahau mbunge wetu viti maalum. Pongezi kwako mama, asante kwa kuwa bega kwa bega na wanawake.
Mbunge wetu Silinde, tunakuombea Mungu akusaidie sana katika mambo yako yote. Tunamwombea pia madamu wetu Rita kwa kazi njema anayotunufaisha kina mama, maana tuhamasisha kweli kweli. Uongozi wote kwa ujumla wake nufaika sana, kwa sababu kazi yetu tunaenda kupambana, kwa sababu mkopo huu hauna riba na mmetusaidia kwa hilo sana. Tulipata sisi tulinufaika kwa mkopo wa milioni 28 na Pambano Group milioni 30. Kwa kweli hatutawaangusha, tuko pamoja nanyi na tunapambana tumalize tuchukue tena.
Hii tumesimama hapa, tunaona namna ambavyo wanawake, vijana na watu wenye ulemavu wamejitokeza kwa wingi wakiwa na bidhaa zao, ishara ya kwamba wamenufaika na ile 4% ambayo imewekwa na serikali. Rais Samia Suluhu Hassan alitenga 10%, 4% zikawanufaishe kina mama, 4% zikawanufaishe vijana, 2% zikawanufaishe watu wenye ulemavu. Lakini kwa hapa Tunduma, na mimi nimpongeze sana mkurugenzi, kwa sababu tutasifiana sisi wanasiasa, lakini lazima tumpongeze pia mkurugenzi wetu wa halmashauri.
Wananchi wa Tunduma tukae mkao wa kula kwamba halmashauri yetu iko kazini kukusanya mapato, lakini halmashauri yetu iko makini kuhakikisha kiasi cha fedha kinarudishwa kwa wananchi. Na lengo la kurudishwa fedha kwa wananchi ni kwamba mama rais wetu Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu ameona kabisa kwamba wananchi wanatakiwa kukomboka kiuchumi. Kwa fedha hizi zikawe chachu ya kubadilisha maisha yetu kwa mtu mmoja mmoja, lakini kwa njia hizo za vikundi. Na nihamasishe kupitia mkutano huu kwamba mnaochukua mkopo muweze kurudisha kwa ajili ya wenzenu, maana wapo ambao wanaamini mikopo hii ni sadaka, kitu ambacho sio kweli. Umekopa wewe, zalisha uweze kurudisha, akopeshwe na mwingine.
Kama kuna halmashauri ambayo imependelewa kwa utekelezaji wa miradi ya serikali na hasa ile iliyoahidiwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ni Tunduma. Lakini kwa bahati nzuri sana wananchi hawa wakati wanafanya uchaguzi hawakukosea. Waliwachagua madiwani wenye uwezo mzuri wa kusimamia halmashauri yao. Walimchagua mbunge mwenye uwezo mzuri sio tu kusimamia, lakini kudai mahitaji ya watu wa halmashauri ya Tunduma. Na leo Tunduma, kama nikianza kusema nataka kuorodhesha yaliyofanywa ndani ya kipindi kifupi tangu uchaguzi, muda hautoshi. Leo hii mwaka wa fedha ulioisha, badala ya kukusanya bilioni 5.3 zilizokuwa zimepangwa na bajeti, leo hii Tunduma imekusanya shilingi bilioni 8.5 kwa vyanzo vile vile, bila kupiga piga virungu watu, bila kuongeza vyanzo vipya, ila wameongeza nidhamu ya matumizi ya ukusanyaji na matumizi. Makofi kwa halmashauri ya mji wa Tunduma.
Katiba ya CCM katika ibara ya 97 kifungu kidogo cha C kinanitaja kazi zangu kama katibu mwenezi wa mkoa kufuatilia utekelezaji wa sera za Chama cha Mapinduzi za kijamii na ilani katika mkoa wangu wa Songwe. Sasa hapa tunachokiona ni utekelezaji wa sera za Chama cha Mapinduzi, ndio maana niko hapa.
Kama Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Momba, tunathibitisha kwamba yale tuliyoyaahidi kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 yanatekelezwa sasa kwa vitendo. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, niwaombe sana wananchi wa jimbo la Tunduma na kata zote 15 tuendelee kuwaunga mkono viongozi wetu tuliowapa dhamana, tuendelee kuwasemea mazuri viongozi wetu tuliowapa dhamana, lakini tuendelee kuwapa ushirikiano wa kutosha ili kusudi waweze kutekeleza majukumu yao yale tuliyowapa mwaka 2020.
Safirisha mizigo yako kutoka China, miji ya Yiwu, na Guangzhou kwa kutumia kampuni pendwa, kampuni ya Star Cargo. Huduma zetu ni masaa 24 katika siku za wiki. Bei zetu ni nafuu sana. Tunatoa mizigo bandarini kwa jina lako. Dokumenti zote utazipata kwa jina lako kwa kila malipo yatakayofanyika. Tunatoa huduma za kununua mizigo China. Kila bidhaa ina bei yake kwa CBM. Utapata mzigo wako ndani ya siku 35 na hutopata usumbufu wa kuchelewesha mzigo wako bandarini. Mizigo ya Malawi na Zambia inapitiliza, yani transit mpaka Kasumulu Songwe Custom na Tunduma na Konde Custom. Kumbuka tupo jijini Dar es Salaam, jengo la ushirika, ghorofa ya 13, Mnazi Mmoja. Kwa maelezo zaidi unaweza kutupigia simu namba 0627 911 800. Narudia tena 0627 911 800. Star Cargo ni suluhisho pekee.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewa.